Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun, amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam dinu nasiha. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu katika iman, baada ya kumhimidi Allah mbora wa kuhimidiwa, nimezituma swala na rambirambi kumlekezea Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye pamoja na hali zake. Ama baada ya hayo, leo hii tuna hamu kidogo japo kiuchache tutuzungumzie alama za kuonyesha mapenzi ya dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na je, kama tunataka kweli kumpenda Allah tutumie vigezo gani na vigezo gani? Sasa kama kweli tunayo nia ya kwamba tunampenda kweli Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupea njia kwamba tukielekea katika njia hiyo tutakuwa kweli tumempenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njia ambazo kwamba ndizo zinaelekeza katika usawa, njia ambazo kwamba Allah anaridhika nayo hiyo njia, mipangilio ambayo kwamba laiti tutajipanga na kuingia katika mipangilio kama ile, tutakuwa tumeufuata kisawa. Na sisi hatufuati mkumbo, ndugu zangu katika iman, isipokuwa kila kitu Allah amemtuma Jibril kwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu Bwana Mtume akachukua message kama zile, alafu akatuedhea mimi na wewe. Ninamaanisha nini nikizungumza hivi? Ninazungumza hivi kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika aya ya 31 ndani ya Surat Al-Imran. Allah anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qul, sema ewe Muhammad. Sasa tuwe makini tuangalie alama zipi na mipangilio ipi laiti utaifuatilia wewe ni kweli unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama hujapata sifa na ile mipangilio ya kwamba nikifanya hivi nitampenda Mwenyezi Mungu, basi chukua mpangilio huu tunapeana. Ameambiwa Bwana Mtume, qul, sema e Muhammad, kuambia watu wako, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi niandameni mimi, nifuateni mimi. Anayezungumza haya maneno ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatueleza ule ukweli, tusijipige vifua tukajitoa kwamba sisi ndo tunampenda Allah, sisi tunaipenda dini, sisi tunapenda pepo. No, lakini ukweli wa kwamba ikiwa kweli unampenda Mwenyezi Mungu, basi cha mwanzo kabisa ni umpende Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uyaelekeze mapenzi yako ya dhati kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usikubali kuona eti anadharauliwa, usikubali kuona eti kuna baadhi ya watu wanamkejeli, usikubali kuona mambo yanakwenda songo mbingo, wala usikubali kuteta na watu, kwa sababu mtume mwenyewe hateti na watu. Ikiwa unataka kweli na una imani kweli kwamba wewe unampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi muige, kwa sababu mwenyewe Bwana Mtume anatuambia hakika mtu hufuata dini ya mpenzi wake, mtu hufuata nyendo za mpenzi wake. Kama kweli unampenda Bwana Mtume, basi fuata nyendo zake. Na kama kweli unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mnasaba na ushahidi wa aya huu, Bwana Mtume anatumwa aniambie mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, anatumwa Muhammad, anaambiwa qul, sema, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda kweli Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume wenu, na mkishafanya hivyo yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapenda.
Mkishajifungamanisha na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hamna pa kukimbilia chochote ambacho kwamba mtakuwa mumekwama, basi mnakimbia kumsoma Bwana Mtume alikipitisha vipi na amefundisha vipi. Mkija mkifanya hivyo, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapenda. Wayaghfir lakum dhunubakum, na hataacha hapo tu pa kwamba eti amewapenda, bali pia atawasamehe makosa yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu tena na huruma. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, mtendi wa yote, anayependa kufanya mambo kwa mpangilio uliokuwa sawia. Huyu ni Allah, na anatufundisha vipi na dalili zipi tukiwa nazo tutakuwa sisi ni wapenzi wa dhati wa Bwana Mtume, na si kwa Mtume tu, pia tutakuwa ni wapenzi wa Mungu wetu, na si kwa Mungu tu, pia tutakuwa tunaipenda dini yetu na tunakienzi kitabu chetu. Lakini hebu tuangaliane sisi vile tulivyo. Sisi tunampenda Mtume wakati tunadharauliana, na Bwana Mtume ameikataza dharau. Sisi tunampenda Mtume, tunajigamba kwamba tunampenda Mtume, tuko tayari kumtetea Mtume, lakini mimi na wewe utapata wewe na jirani yako hamuongei, wewe unadharau, unajipatia daraja mwenyewe. Sisi ndio wale ambao kwamba tunatia motoni na tukipenda tunatia katika pepo, neno ambalo kwamba Bwana Mtume kamwe hakuonekana akilifanya. Bwana Mtume ndo wa mwanzo kuanza kuleta hizi hutuba za Ijumaa. Yeye ameanza kuhutubu, lakini hakuna siku hata moja alimuotesha kidole mmoja kati ya masahaba aliyemuudhi ama aliyefanya lolote la karaha, pengine akasema fulani fulani fulani, nyote katika moto, ama akapiga hesabu kwamba fulani kankosea, fulani kankosea, huyu ni katika moto. Lakini mimi na wewe tunaupata ujasiri wa kutiana motoni na kutiana peponi. Yaani mtu ukimlenga na ikiwa utafuata matakwa yake, wewe ni swahaba, wewe ni mtu wa peponi. Lakini ukienda tofauti tuna vile anavyotaka yeye, wewe ni mtu wa motoni tayari. Yaani atakutafutia sababu na ichukue aya aikoti vizuri, alafu akuchape nayo kwamba wewe kafiri. Lakini je, anaanzaje kuwa kafiri mtu aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Yeye kama ni kafiri, na je yule ambaye kwamba anaenda chachi utamuita nani? Na yule ambaye kwamba hana dini wala hana habari za dini utamuita nani? So Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufunza ni kwamba sisi tupendane. Ikiwa kwanza tunampenda Allah, basi kwanza tumfuate Mtume na tumwangalie Mtume vipi aliishi na maswahaba zake, na vipi aliishi na wale ambao kwamba walikuwa si Waislamu, na vipi aliishi na wale ambao kwamba walikuwa wakimtesa, wakimsimanga, wakimuhusudu, waliokuwa na chuki na yeye, aliishi nao vipi? Sasa mimi na wewe wajibu wetu, ndugu yangu katika imani, ukweli ni kwamba tumpende Bwana Mtume, haki ya kumpenda, na tutakapofanya hivyo basi tujue tumeipata sababu mojawapo ya kufaulu katika ulimwengu kama huu, kwani Allah anatuambia in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu basi mfuateni mtume wenu. Anatumwa mtume atuambie, qul, sema Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni. Yuhibbukum Allaha, na mkifanya hivyo Mwenyezi Mungu atawapenda, na hatawapenda tu bali atawasamehe mpaka makosa yenu. Ndugu zangu katika iman, haya ni mambo ambayo kwamba mimi na wewe ipo haja tuyafuate na tuyatende kadri ya kuyatenda, kwa sababu jambo la kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo zito mno, wala si jambo lele mama. Ni jambo zito mno, wala si jambo lele mama, kwa sababu kwa kumchukia yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiko kupondokewa katika ibada zetu, ndo tunapata mapungufu mengi katika khairati ambazo kwamba tunataka kuzifanya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna vile ambavyo kwamba utakuwa umempenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuipata njia ya kwamba wewe usifike unampenda Allah. Wa fi riwayati Muslim, na katika mapokezi ya Imamu Muslim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba amesema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, idha ahabba abd, muda anapompenda mja wake, daa Jibrila, basi umuita Jibril. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake humuita Jibril. Kule nyuma tumeambiwa Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ewe Muhammad, uwaulize watu wako ikiwa kweli munampenda Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu tunathibitisha kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba muda anapompenda mja wake humuita Jibril. Anamuitia nini? Faqala, alafu Allah akasema kumwambia Jibril, ya Jibril, ewe Jibril, inni uhibbu fulana, mimi ninampenda fulani. Wempende Allah mpaka aje ajifakhiri mbele ya Jibril. Allah anapompenda mtu humuita Jibrili na akampasha habari akamwambia, ya Jibril, inni uhibbu fulana, mimi nampenda fulani, fa ahibbuhu, basi nawe mpende. Angalia, Allah anakupenda, anamwambia Jibril, then anamwamuru Jibril kwamba akupende wewe. Fayahibuhu Jibril, basi Jibrili anapoambiwa hivyo naye hukupenda ama humpenda mtu huyu. Thumma yunadi fi samai, kisha huwanadia ama huwaita malaika walioko mbinguni wote. Fayaqulu, alafu akawaambia, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbu fulana, anampenda mtu fulani. Faahibuhu, basi nanyi mpendeni. Fayuhibbu ahlu samaa, basi watu wa mbinguni au viumbe vilivyoko mbinguni navyo mpenda. Thumma yudhau lahu alqabul fil ardi, kisha viumbe vyote vilivyoko ama huandikiwa yeye, huwekewa kabuli ni katika viumbe vilivyoko katika ardhi. Ndugu zangu, tendo la kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na tendo la kumpenda mtume wake ni tendo kubwa sana, mpaka linapelekea habari zako zinafikishwa kwa Jibrili, na Jibrili anatumwa, anapewa ujumbe awaambie malaika, na malaika wote wanathibitisha kwamba wamekupenda mtu wewe kwa kumpenda Bwana Mtume na kumfuatilia vile ambavyo kwamba amefundisha, kwa sababu hiyo ndiyo njia na daraja ya kwamba wewe utamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha abghadha abda daa Jibril, na Allah anapomkasirikia mja pia umuita Jibril. Wetenda tu mambo hovyo hovyo, lakini Allah pia akikushukia humuita Jibril. Fayaqulu, alafu akamwambia, inni abghidhu fulana, mimi nimemkasirikia fulani. Kwa hiyo ndugu yangu, tuwe makini kutokamana na tunayoongea, na tuwe makini kutokamana na tunayoyatenda, na tuwe makini kutokamana na zile hukumu tunazozitoa, na tuwe makini kutokamana na zile chuki tunazowekeana, kwa sababu huenda zikatuletea na kutulimbikizia mahasira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapomchukia mtu fulani humuita Jibrili akamwambia, mimi fulani namchukia, faaghdhibuhu, na wewe mkasirikie. Fayaghdibuhu Jibril, basi Jibrili humkasirikia mtu huyo. Thumma yunadi fi ahli sama, kisha naye Jibrili huwaita wote walioko mbinguni, kisha akawaambia, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, yubghidhu fulana, yeye anamkasirikia fulani, faabghidhuhu, na nyinyi mkasirikieni. Fayabghidhuhu ahlu sama, basi wewe mtu wewe utakasirikiwa na vyote vilivyoko mbinguni. Thumma tudau lahu albaghdhau fil ardhi, kisha mtu yule atawekewa bughdha au chuki ni watu walioko ardhini. Ndugu yangu katika imani, tendo la kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni tendo kubwa, hasa tukilifuatilia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni njia pekee ya mimi na wewe kuweza kufaulu katika ulimwengu huu na kufaulu katika kesho yetu akhira. Tukimalizia katika hadithi ambayo kwamba ameipokea na Aisha, imetokana na Nana Aisha radhiallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume rehma na amani zimfikie yeye, ba'atha rajula ala Syria, aliletewa mtu ama alipata habari kutokana na mtu aliyokuwa Syria. Fakana yaqra'u, mtu huyo alikuwa akisoma ama fakana yaqra'u li ashabihi shay'un yad'u dhalik, afwan, fakana yaqra'u li ashabihi fi salatihim, alikuwa kila anaposwali kuwaswalisha watu wake, yeye katika kila swala yake yeye lazima awazidishie kisomo hawa watu wake. Fayukhtamu, chenye anazidishia yeye na ambacho kwamba anakwenda mpaka anakatishia yeye, Sura yake ya mwisho vyovyote atakavyosoma, lakini baadaye lazima aunganishe na Surat al-Ikhlas, yani qul huwa Allahu ahad. Falamma raja'u, baada ya kwamba Bwana Mtume amemtuma mtu kule Syria, huyu mtu alivyorudi akaja akaipata storia kama hiyo. Dhakaru dhalika li rasuli sallallahu alaihi wasallam, na ukaja ukaletwa kama ukumbusho. Kisha Bwana Mtume akaelezwa maneno haya, faqala, Bwana Mtume akasema, ama saaluhu liayi shay'in yasna'u hadha, Bwana Mtume akatumana kwamba muulizeni kwa nini anafanya hivyo. Faqala, basi akasema, liannaha, kwa sababu hiyo, qul huwa Allahu sifatu rahmani, imebeba majina ya Mwenyezi Mungu aliotukuka. Fa ana uhibbu an aqra biha, na mimi napenda kila ninaposoma basi niyataje majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume akasema, akhbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbuhu, basi mpeni habari mtu huyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala naye anampenda mtu huyo. Sasa ndugu zangu katika imani, ni wajibu mimi na wewe katika ndimi zetu, tunapoamka, tutembeapo, unataka kulala, umekaa, umeamua kunyamaza, mpaka moyo huo utakuwa bizi kwa kumtaja Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwani tumeambiwa katika aya tuliyofungulia kwamba mtume anatuita na anatuambia, qul, sema ewe Muhammad, kuambia watu wako, in kuntum tuhibbuna Allaha, kama kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume wenu, na mkishafanya hivyo, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapenda, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe makosa yenu. Kwa nini? Kwa nini atawasamehe makosa yenu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena ana huruma. Isiwe tunamfuata mtume katika nyanja fulani, lakini katika nyanja fulani anatuchosha, hatutaki kumfuata. Isiwe mtume katika amri fulani tunamkubali, lakini katika amri fulani tunafikiria alikuwa amechanganyikiwa. No, hakuchanganyikiwa bwana mtume. Hakuwa akiongea kwa hawa zake. Bwana mtume ilikuwa kila akiongea ni wahi ameletewa. Sasa tusitaue kwamba hili unapenda ufuate, hili upendi uache. Tumeambiwa kupitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuambia chukueni niliyokuja nayo, yale mnayoyaweza na aliyoyakataza muachane nayo yote. Ndugu zangu, kiufupi hapa tumezungumza alama tu za kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na tumeizungumzia alama moja peke yake, alama ya kwamba kweli unampenda Mwenyezi Mungu. Kama kweli unampenda Mwenyezi Mungu, mfuate mtume, utakuwa umempenda Mwenyezi Mungu haki ya kumpenda. Mwenyezi Mungu ajalie mapenzi yetu iwe ni kuyapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuipate njia ya kumpenda kihaki Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifahimia aliyezungumza na wewe uliyesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.